Diamondplatnumz Simba akiwa kati ya mastaa kutoka hapa Tanzania, Afrika, akiwa kapendeza kuanzia red carpet katika show.
Yeah. Yeah, man.
Tumeona kwamba kukiwa na set tofauti tofauti, kwamba akibadilisha nguo mara kwa mara. Nikianzia kwenye red carpet akiwa kavaa outfit ambazo amezungumza kwamba zimetoka France, nazungumzia Ufaransa, kwa madesign ambao ni the best.
Yeah, man. Yep.
Sasa hii inaonyesha kwamba Diamondplatnumz alikamia katika tuzo za Trace mwaka 2025 pale Zanzibar, kuanzia outfit katika issue nzima za dressing na pia muonekano.
Yeah.
Hata hivyo tumeona kwamba siku ya jana tulizungumzia issue ya gari ambazo alizisafirisha kutoka Tanzania bara mpaka Zanzibar.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo tumeona kwamba Diamond ametengeneza brand yake kubwa, na ukiangalia katika wasanii ambao jana walikuwa the best katika muonekano ni Diamondplatnumz.
Yeah.
Je, unaona kwamba Diamond aliplan kitu gani katika masuala mazima ya kupendeza?
Yeah.
Sheikh Mansuri alipendeza, alikuwa katika muonekano ambao akitofauti kushinda wasanii wote.
Yeah, man. Yeah.
Je, inaonyesha kwamba Diamond kakamia kwa Tanzania tu au ndio lifestyle yake au ni maisha lifestyle ya Diamondplatnumz? Je, kwa nini wasanii wengine wamekuwa wamepouza hivi?
Yep.
Kama vile namzungumzia Harmonize, kina Jux, yani kama walimwachia Diamond.
Yeah, man. Yeah,
Je, na Diamond izungumziaje?
hapo
Diamond kama kaonekana kufunika zaidi kwenye tuzo za Trace.
Yaani kabla sijajibu hilo swali lako, let me asking you. Diamond katika show zote, sio nyumbani, sio nje. Wewe kila siku tunamuona anakamia kamia. Tuanze sasa.
Anakamia, by the way anakamia.
Kwa hiyo kitu cha kawaida.
hapo pia, yeah. Lakini pia, yeah.
Kwenye Juma Jux tu ya kwanza. Kwenye swala la Juma Jux, kawaida yake kukamia, ushanielewa?
Mm. Yeah.
Diamond alikuwa na outfit zaidi ya 4. 4 mpaka 5. Si unanielewa? Hivyo alijipanga. Kitu kingine ambayo mtu nimemuona mpaka sasa hivi anamtafuta designer wake ni designer Divoice.
Yeah. Yeah, man.
Hivi umeona Divoice alivyovaa?
Yeah.
Nimeona pia.
Alikuja kitofauti, unajua. Hii vitu Diamond anakamia kila sehemu.
Yeah, man.
Ushanielewa? Ile ni nafasi yako na unatakiwa ulinde brand yako, ustaa wako. Haijalishi nguo unanunua wapi. Inapofika muda wa kitu fulani au wakati fulani, lazima uinvest katika kile kitu ambacho unachokifanyia kazi. Pale uko kazini na ile ndio biashara yako.
Kabisa.
Usipopendeza ukaonekana una muonekano mzuri, una mvuto, unakuvutia, yani kila mtu atamani kukuona wewe. Kwa nini yani usiwekeze au usitumie gharama kubwa katika biashara yako?